Hello watu wangu, mko aje? So nimeonelea leo watu wenye Wakenya wote wenye wako Gulf mkuje hapa at least leo tu tuchanuane. Sio mambo ya kushindia kupost ati umbea umbea. So kama unataka kama unaumwa na jino, kama unaumwa na jino na hao watu hawataki kukupeleka hospitali, unaona hizi? Kama hizi vitu haziwezi kosa kwa Mwarabu. Zinaitwa clove. Chukua hizi vitu uchemshe, alafu hiyo maji utumie kubrush meno, alafu ukimaliza kubrush meno unafanya hivi. Hiyo maji unatema. Alafu tena uchukue zingine ublend. Ukiblend wekelea kwa meno yenye inakuuma. Alafu kitu ingine, kama unataka nywele yako ikue kubwa, tumia hii ginger na kitunguu. Chukua hii ginger na kitunguu kama hii, ublend zote pamoja, uapply kwa nywele yako. Ukisha apply kwa nywele yako, ufunge na karatasi for like 30 minutes, alafu uoshe. Uoshe vizuri juu ya hiyo harufu ya kitunguu. Aya, ukitaka maybe kuwhiten mahali, tuseme huku under armpits, tumia kitu inaitwa turmeric. Huku Kiarabu wanaitanga kurkum. Na hii ni tofauti sana na hii. Hii ni ginger na hii ni garlic. In case of any question guys, let me know in the comment section. I will help you as soon as I can. And another thing, kama unataka nywele yako irefuke, unaweza tumia maji ya mchele, lakini you must identify your porosity of your hair, and again you have to know your hair type. Like we have type A, we have type B, we have type C. We have high porosity, medium porosity, we have high porosity. So you have, like for my hair, I can't use rice water. Nikitumia rice water, my hair inakatikanga kukatika, lakini nikitumia ginger na kitunguu inakuanga sawa. Alafu nywele yangu, si mnaona? Nywele yangu ni ile inakuanga ngumu kama steel wool, lakini nikipaka kitunguu na hii ginger inachanikanga, unauliza hii nywele ni ile yenye ilikuwa inaweza sugua sufuria. Alafu kitu ingine, kama unapiga nguo pasi kwa Mwarabu, hakikisha unakunywa maziwa even if it is once in a month. Hakikisha unakunywa maziwa tafadhali. Alafu kitu ingine, kama unataka kutuma pesa yako, ambia Mwarabu wako usitume pesa Kenya. Ambia Mwarabu wako a download STC Pay. Alafu the good thing with that app, rate inakuanga 29. Kila siku inakuanga 29, 29.9, 29.7, 20. Yani inakuanga juu, rate inakuanga juu. Alafu the good thing, boss anaweza kukutumia pesa yako kwa M-Pesa direct, ama anaweza kukutumia kwa direct to your bank account without you sending bank money to Kenya. Juu unatumia watu Kenya pesa, mara unasikia the moment unatumia mtu pesa anaanza kukuelezea zile mashida ziko hapo. Mara babako amemeza sindano, mara sister yako na yeye amemeza wembe, sijui na yeye kazini yako amemeza shoka. Yani unapata mashida hivi, sijui nimedaiwa chama, we have to do some shopping. Unabaki hata umeishiwa, hauna kitu. Alafu the other thing, hao watu wanafikirianga tunalipangwa sijui 1 million. Wanafikirianga tulikujanga huku kuokota pesa. Imagine umetumia mtu Kenya pesa like 30,000, lakini anaona umebaki na 30,000 ingine. Anaipangia mpaka inaisha, na huyo ni mamako, utamfanyia nini? Alafu kitu ingine guys, nime notice, oh, wacha tumalizane na hizi remedy alafu niwaambie hiyo story. Kitu ingine, kama unajikuna your kariba between ama unasikia kakitoa harufu, hii ni garlic. Hii ni garlic, hii inaitwa kitunguu saumu ama inaitwa aje? Garlic, hii inaitwa aje? Mbona nisaidieni kujua. Sijui inaitwa aje kwa Kiswahili. Hii sijui ni kitunguu saumu ama ni nini. Chukua hii kitu, dungilia hapa. Unaona hapa katikati, dungilia na sindano. Alafu uzi uhakikishe ni uzi refu. Ukienda kulala weka huko ndani, lakini uzi ikuwe refu, weka huko ndani, asubuhi utatoa. Asubuhi ukienda kususu utaona vitu zinatoka zinakaa, yaani mauchafu uchafu, inatoanga uchafu yote. Alafu hiyo siku utakuwa unanuka kitunguu, utakuwa unanuka hii kitu mpaka ile saa utaoga. So ukioga hiyo harufu itaenda. This thing has done wonders to me. Nikiwa Kenya, yani nikiwa Kenya niliteseka. Naenda hospitali napewa madawa haziishi, mpaka a friend of mine akanielekeza kwa hii kitu. That is, I'm talking to ladies. Guys, you have to run, run, run away. We are on a serious discussion. Alafu kitu ingine guys, nilikuwa nawaambia contract ya kwanza, kama unajua uko contract ya kwanza na unataka kwenda Kenya, shika masikio hivi nikwambie. Contract ya kwanza ukimaliza uende nyumbani, ujuange ukimaliza pesa. Alafu ukitoka Gulf unakuanga umesema utarudi Gulf tena. Unafikanga pale Kenya, unashtukia hauna pesa, imagine. Na maybe vacation yako ilikuwa ya 2 months but you were not to return to Gulf countries. Sasa unashtukia all of a sudden hauna pesa. What I would want, that is first contract. At least second contract unakuanga umejifanya hivi. Kwa hivyo kama unaenda nyumbani, unajua uko first contract, uko na 200 kako, uko na 200 kako my friend. Ukifika nyumbani hivi, wachana na marafiki zako, wachana na shosho yako, wachana na mamako. Kama hutaki kurudi Gulf tena, anzisha ile kitu ulikuwa umetoka nayo kutoka Gulf. Kama ilikuwa uanzishe cereal business, ianzishe immediately. Kama ulikuwa uanze kulisha kuku, nunua kuku immediately.
Usigoje ati uende useme wacha niende nikaone rafiki yangu. Nilikuwa nimefungiwa huko waki huko Gulf ni real prison. Wacha at least niende kwa hoteli, niende kwa Airbnb ni relax. Hapana. Utashtukia huna pesa, my friend. Alafu unajua unatoanga hiyo pesa unatoa lakini hairudi. Unatoa tena hairudi. Unaona bado uko na pesa. Unashtukianga. Kwanza saa hii economy ya Kenya iko juu. Mafuta 3 2 liters, 1 liter ni 300 Kenyan shillings. Yaani Kenya vitu zimepanda kabisa. Kwa hivyo, alafu watu wengi wanaendanga Kenya wakisema hawatarudi Gulf. Mimi nilikuwa Kenya, nilikuwa nimesema sitarudi Gulf. We, alafu unajua huku Gulf unakuanga umezoea kila mwezi unapewa kamshande. Kila mwezi kamshande kanaingia, kamshande kanaingia. So the moment unaenda Kenya unaonanga ni kama kuna mtu anakupea kamshande. Unashtukia hauna pesa. Alafu kitu ingine, ukiwa huku kama unajua uko Gulf, mtu akuombe pesa, either your friend, either your cousin or whoever anaweza kuwa. Not unless ni mtu maskini kabisa, unaona huyu ni maskini, I have to help. Huyo mtu msaidie, lakini your cousin, your friends wakikuomba pesa wakwambia watarudisha, usiwape. Basically your friends, you will end up losing your money and your friend. Sababu huyo best yako unamuita best yako hata kurudishia pesa yako, alafu utampoteza yeye na utapoteza pesa yako. Kazini yako na yeye juu mmezoeana ile mazoeano, atakuwa anakwambia wewe uko na do kuzo, yani mtu anafanya kazi majuu unaweza niitisha pesa. Wewe wacha zako. By the way huku Kenya kumekauka. Kwa hivyo mimi nikiona mtu akiniitisha pesa, we ni afadhali udanganye mtu kuna mali nimenunua, nilikuwa nimenunua pesa yote nimetuma huko na bado nimedaiwa. Haki sahihi kwa sahihi sina. Alafu kitu ingine unaona tu mtu unafanya kwa Mwarabu na yeye na anakuomba pesa na mnalipangwa the same month, kila mwezi lazima mlipo mkiwa wawili, lakini unaona akikuomba pesa, kwani pesa yake anapelekanga wapi? Penye pesa yake anapelekanga, pia mimi ndio napelekanga pesa yangu. Kwa hivyo kama uko Gulf na unaniomba pesa, afadhali saa hii uanze kuweka pesa ya emergency. Ukipewa hiyo 30,000 yako unasema 1000 ni ya emergency. Within 12 months utakuwa na 12,000. Wacheni kuombaomba pesa hivi hivi. Alafu kitu ingine guys, kama unataka kuishi kwa Mwarabu vizuri, ukimaliza kuosha vyombo, ukimaliza maybe kushikashika hii maji yao ya chumvi, unatafuta Vaseline, unajipaka. Alafu mkunywe Laban kwa wingi. Alafu kama unataka kunona na uko Saudi, uko Gulf country, umake sure unakula chipo na mayonnaise. Boys, hapo nimewachanua. Unakula chipo na unakunywa nini? Unakunywa Laban, yani alafu kama unajua uko Gulf, tafadhali zoea kukunywa maji kwa wingi. Si ati unakunywa maji saa yenye uko thirsty, saa yenye unataka kukunywa maji. Kwanza mimi nakaanga na maji karibu. Alafu kitu ingine, kama unajua uko Gulf, usizoee hii kitu wanaita mukaif. Hii kitu wanaita ya conditioning ni mbaya. Utakuwa una nini, unaingiza baridi pole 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 pole. Afadhali ufungulie lakini uweke kidogo, ama unaweza fungua mlango. Alafu kitu ingine guys, nilikuwa nataka kuwaambia ni ukisikia wewe ni mgonjwa alafu upewe Panadol, tafadhali insist upelekwe hospitali. Juu huyo Mwarabu atakupea Panadol na hajakupima aone uko mgonjwa nini. Niambie ni Wakenya wangapi tumepoteza tu wakisema uwi kifua, uwi kichwa, uwi wapi. Niambieni ni Wakenya wangapi tumepoteza kwa sababu wamezoea Panadol, wamezoea Panadol. Wakipewa Panadol they accept. Lakini unaumia huko ndani, maybe you have difficulties in breathing, maybe unaumwa na kichwa at the same time, na mostly hiyo inakuanga shida ya damu. Maybe unapelekwa hospitali unapatikana una damu na yani kadamu kamebaki hivi katone, na ulikuwa umepewa Panadol, umepewa Panadol. Kwa hivyo please guys, kama ukisikia unajua hii mili yetu haina spare parts, we are not like cars. Sisi sio kama magari. Sijui kama mnanielewa. Sisi sio kama magari. Alafu kitu ingine guys, kama uko Gulf countries, sana sana Saudi Arabia, na unataka kukemboi, tafadhali na waomba tu na wasihi, jiulize mali unaenda kufanya huko kazi nje. Tuseme like for me, mimi ni mtu wa contract. Tuseme mtu wa nje Kemboi aniambie huku nje hata tunalipangwa 2,000 hata 3,000 kwa mwezi. Mimi niko na tuseme mimi niko na mboss wazuri, wananitreatingi vizuri, na lakini juu ya tamaa nimesikia huko nje kuna package, kuna pesa mingi, nakimbia naenda huko nje. Naenda naingia kwa mapupu. Unatoka kwa mkojo unaingia kwa mapupu. Kwa hivyo guys, wenye wanataka kukemboi, just sit down, take it easy, rethink about it, revise about it and take a second thought. Mahali huko unateswa, unachapwa, wakati wa salary yako ukifika wanakuchelewesha, wanakuchelewesha, wanakaa kama miezi 3 hawajakulipa. Unachapwa, unapewa chakula, jiulize maswali kadhaa. Si eti ukisikia huko nje ati ile peer pressure, hapana. So, si up to now tumechanuana. In case unajua kitu ingine yenye inaweza tusaidia, kindly comment it at the comment section, at least tusaidiane. Tulisema Wakenya ni kusaidiana, alafu tukae na amani, alafu tupendane kama vile Mungu alivyotuaga alipokuwa anaenda, akasema, akaambia the 12 disciples they should love their neighbors as they love themselves. So guys, for you wenye huwa wananitusi kwa comments, wenye huwa wanani appreciate, I love you all because we are one people, we are one people with one color. One people different colors, one people different colors.
So mimi nawapenda wote, nawaombea sana. Pia nyinyi kama kuna mtu ana watch hii video na wako Kenya, tafadhali tunawaomba mtuombee kabisa, tumalize mwendo wetu salama, turudi Kenya tukiwa wazima, at least tuone tuki reunite na wazazi wetu tena, tuki reunite tena na our brothers and our sisters, and we will appreciate. Alafu in case of anything, in case unotice Mwarabu wako amekuwekea sumu, you just drink a lot of milk, ama kama kuna makaa mahali, hii charcoal, chukua hiyo charcoal ubonde bonde hivi, uweke kwa maji, alafu usieve ukunywe hiyo maji ya makaa. Inasaidianga sana, it detoxifies. So guys, please, bye for now. I love you all and thank you so much for watching up to this far. Okay, I love you.